Ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, tupo katika ofisi za halmashauri ya mji wa Korogwe, ambapo leo tunaona mahindi ambayo wananchi walikuwa wakiomba serikali, wakimuomba mbunge wao wa jimbo la Korogwe mjini waweze kupata mahindi ya bei nafuu ili waweze kukidhi mahitaji kwa kipindi hichi ambacho ni cha kiangazi. Na tuko na katibu wa mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Mheshimiwa Alfred Kimea, yeye atatueleza ni mikakati gani umeipanga ama ni kwa lini wananchi wanaweza kuanza kupata mahindi haya. Katibu,
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Fulgence Komba, ni katibu wa Dr. Kimea, mbunge wa Korogwe Mji.
Pengine tumeshaona mahindi yameshafika. Naamini wananchi walikuwa wakiyasubiri kwa hamu. Sasa labda ni lini mahindi haya yataanza kugawiwa kwa wananchi na ni taratibu gani ambazo mmeziweka kwa haraka haraka?
Nashukuru. Haya mahindi yatagawiwa baada ya siku mbili. Kwa hiyo tunategemea Alhamis au Ijumaa. Na tumeweka hivyo ili kuweka maandalizi vizuri ili kila mmoja aweze kunufaika na mahindi haya. Kwa hiyo kuna taratibu tunaziweka hapa ili tutakapoanza kuuza basi kusiwe na changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kusababisha wengine wakakosa.
Korogwe mji ni jimbo kubwa. Kuna kata nyingi, kuna mitaa na sehemu mbalimbali, na haswa haswa waathirika wakubwa wa njaa ni wananchi wa pembezoni mwa mji huu wa Korogwe ambao wao maisha yao wanategemea kilimo. Pengine mmejipangaje juu ya kuwatazama kwa jicho la tatu hawa watu wa pembezoni mwa mji?
Mheshimiwa mbunge amejitolea kama ambavyo mnaona kwamba haya mahindi yamewekwa hapa halmashauri ya mji na yatauziwa hapa hapa. Lakini kwa kujua uhitaji wa watu ambao wako pembezoni mwa miji, hasa wenzetu wa kwa Mndolwa, Mgombezi, kwa Msisi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ameandaa usafiri maalum ambao sasa tumetoa maelekezo kwa watu ambao wako pembezoni wajiandikishe ili tuweze kujua kwenye hizo kata ambazo ziko pembezoni zina uhitaji gani, alafu tuje hapa tuweze kuchukua mahindi. Mheshimiwa mbunge atagharamikia usafiri kutokea hapa kuwapelekea huko huko kwenye maeneo yao ili waweze kupunguza ile gharama ya usafiri wa kuja kuweza kuchukua hapa halmashauri.
Asante sana. Kuna idadi ama kiwango ambacho kimewekwa ambacho mwananchi ataruhusiwa labda kununua mahindi kilo fulani itakuwa ni mwisho, ama ni kwa namna yoyote mtu anaweza kununua?
Kama ambavyo unaona leo tumepokea zaidi, nafikiri mnaona tani 30 za mahindi. Na huu sio mwisho. Pia inategemeana na uhitaji wa wananchi. Kwa hiyo kwa sasa yamekuja tani 30, lakini pia tutakapoanza kuuza kama yataisha kwa haraka tutaagiza mahindi mengine watatuletea. Lakini pia hatutoruhusu mwananchi mmoja achukue mahindi. Nafikiri kuna kiwango pia wanaandaa kukiweka, lakini hatutoruhusiwa mwananchi mmoja achukue mahindi zaidi labda ya kilo 500 au kilo ngapi, ili kila mwananchi aweze kunufaika na mahindi ya bei nafuu.
Asante sana katibu. Labda unaweza ukatuambia ni mikakati gani ambayo mmeweka sasa? Tahakikisha vipi kwamba huyu mwananchi atachukua tani, I mean, kilo zile ambazo alizoruhusiwa?
Kuna watu watakaa hapa kwa ajili ya kusimamia uuzaji wa mahindi. Lakini pia kama ambavyo kwamba haya ni mahindi ya msaada ya bei nafuu ya serikali. Kwa hiyo hatutoruhusu wafanyabiashara wote wachukue mahindi kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Zaidi ya yote kwamba wananchi wote, sawa, wananchi wote ili waweze kufanyaje kunufaika. Lakini pia kuna watu ambao watakuwa wanasimamia hapa kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapata mahindi kwa ufasaha. Asichukue mfanyabiashara kwenda kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, lakini wachukue kwenye zile kilo ambazo zitaweza kusababisha na wengine pia waweze kupata mahindi haya. Lakini pia nitoe tu shukrani zangu kwa ujumla kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama msikivu mno. Tumefanya ziara wiki mbili zilizopita na tumemaliza juzi. Tumepata hii kero kwa kiasi kikubwa kwa wananchi wetu. Na tulivyopeleka sehemu husika, mama yetu ni msikivu, ameweza kutujibu na leo kama ambavyo mnaona mahindi yamefika. Lakini pia nitoe shukrani zangu kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Jokate Mwegelo. Amekuwa msikivu, ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa pamoja na katibu tawala kama ambavyo mnaona mpaka mahindi yamefika hapa, pia na wao wana support kubwa juu ya mahindi. Nitoe shukrani zangu, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mheshimiwa mbunge anapambana kwa ajili ya wananchi wa Korogwe.
Asante. Jina lako?
Naitwa Fulgence Komba, katibu wa Mheshimiwa mbunge wa Korogwe Mji.
Mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, kama ambavyo unaona mahindi yamekwisha fika na kile kilio cha wananchi wa Korogwe, jimbo la Korogwe mjini, hasa wananchi wa pembezoni ambao maisha yao wanategemea kilimo, na jinsi ambavyo tunaona kiangazi, Mheshimiwa Rais ameweza kusikia kilio chao na hatimaye mahindi haya yameweza kufika. Nikiripoti kutoka hapa ofisi hii ya halmashauri ya mji wa Korogwe, Korogwe mkoani Tanga, ni Elisante Fungameza wa Amashi TV.